Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Naomba nisikilize kwa makini ninapojitambulisha kwa majina yangu matatu. Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Sema amina wana ufalme. Mtapona. Nisiposema Mungu chini ya jua, mtapona nini? Maponi. Hilo ndio jina ambalo linatikisa, kwa sababu limebeba nguvu ya kuwaponya wanadamu. Sema amina wana ufalme. Hilo ndilo jina liletalo wokovu, linalowafungua wenye matatizo na shida mbalimbali. Sema amina wana ufalme. Na kila leo Watanzania na dunia nzima kwa ujumla huwa ninawafafanulia. Naposema Mungu chini ya jua, ninatambulisha kilichomo ndani ni Mungu. Huu mwili huu sio Mungu. Kinachoongea, kinachomponya, kinachomfanya mwanadamu alale kwa amani ni Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa naposema Mungu chini ya jua, na washangaa wanaosema najiita Mungu. Mungu amekaa ndani yangu, natoa majibu. Mungu ameweka makao ndani ya mwili wa mwanadamu. Pokea jibu hilo. Hata Yesu kipindi yupo alijiita Mungu, lakini Yesu alikuwa na mwili kama wa kwako, kama wa kwangu, na wazazi alikuwa nao. Sema amina Bwana Mfalme. Haya ndio majibu ya maswali ya Watanzania. Haya ndio majibu ya Watanzania wote na dunia nzima kwa ujumla. Mungu anaweka makao ndani ya mwanadamu. Mwanadamu anapokuja na tatizo, haendi mbinguni, wala mbingu haitambui ilipo, wala hana uwezo kupanda kwenda juu kutafuta uso wa Mungu uje umponye, bali ana Mungu Baba, yeye ndiye anayeshuka duniani kwa kuwasaidia wenye shida mbalimbali. Na anaposhuka duniani anatafuta mwili, anakaa ndani ya mwili. Na mimi sasa sitendi hayo, anayetenda ni Mungu. Lazima nimtambulishe kwa wanadamu. Sibadilishi lugha. Mungu chini ya jua kwa kwenda mbele, sigeuzi. Aweza kafichwa Mungu hata siku moja. Mungu lazima akae mbele aponye watu. Mungu ukimficha, wagonjwa watakufa. Kwa hiyo lazima Mungu wa majeshi atambulishwe kwa wanadamu kwamba yupo ndani ya mwili wa mwanadamu amekaa kuponya watu. Tuliza roho yako, huyu ni Mungu wa majeshi. Tutashinda, tutashinda, tutashinda. Mungu ndiye anayetenda. Naposema na mimi ni Mungu, natambulisha aliyekaa ndani ya mwili. Aliyekuja hapa anaumwa, alikutana na Mungu ofisini live. Aliyekuja na matatizo, aliombewa na Mungu, amekaa kwenye kiti. Aliyekuja na mateso halali, alikutana na Mungu, amekaa kwenye kiti, akamwombea, akamponya. Ila alimkuta nani? Kambeba nani? Sasa amekutana na Zumaridi, na Zumaridi huyo amembeba Namtambulisha Mungu amekaa ndani yangu, kwa lazima nimtambulishe kwa wanadamu. Sasa nataka nisemeje? Mimi ni mchungaji au mimi ni nani? Mchungaji sikambeba Mungu ndani. Kama wewe hauna Mungu, kaa utulie. Sema mimi na Bwana Mfalme Zumaridi. Sasa hivi tunataka tumuone Mungu. Sasa kwa macho ya damu na nyama tuone nguvu na uweza wake. Tushuhudie mamlaka, nguvu kubwa ionekane, na lazima tumtambulishe ili uweza wake na nguvu zake zionekane katika uso wa dunia.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.